Baba mchungaji, karibu sana. Amen. Amen. Asante.
Watumishi wa Mungu, miaka 13 ya moto wa uamsho. Bado. Hivi kweli moto wa uamsho mnautaka hivyo kweli? Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Basi naomba uketi kwenye kiti chako cha muujiza. Mungu wa mbinguni awabariki timu ya kusifu na kuabudu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Umeugusa moyo wangu sana sana sana. Awali ya yote namshukuru Mungu tena aliyenipa nafasi niweze kuwa na uzima huu nilionao leo. Lakini kipekee pia namshukuru Roho Mtakatifu kwa kusaidia kunipa uwezo wa mimi kuonekana na mimi ni mtu katikati ya watu. Jamani, amina. Maana kama angenipaka sura nyingine nisingeonekana. Lakini namshukuru pia kipekee sana Roho Mtakatifu. Lakini kwa heshima nimshukuru baba yangu, kiongozi wangu na rafiki yangu, Baba Mchungaji Joshua Stefano Banda. Kwa kweli mimi kipekee namshukuru sana. Sijui Mungu ameona nini, sijui. Lakini imeniheshimisha sana sana baba mahali hapa sana. Pia naomba niwashukuru wachungaji, wasaidizi, mchungaji Mtawala Msenzelo, Mungu akubariki, mchungaji Mpwage rafiki yangu, mchungaji Mwambona na wengine wengi ambao mko mahali hapa, itifaki imezingatiwa. Kipekee sana nimshukuru mama mchungaji. Mama, Mungu akubariki sana mamangu. Nikufahamu kwa muda mfupi lakini umenibariki moyo wangu. Barikiwe mamangu. Amen. Ndugu zangu, nataka kuwaletea neno la uzima mchana wa leo. Aliyesimama mbele yako anaitwa Paulo Ladislaus Mtaki. Kwa hiyo ukiniita Paulo Mtaki utakuwa hujakosea. Sema amen. Mimi ni Mkelewe aliyeokoka. Safari yangu ni ya kwenda mbinguni. Basi kama unanialika nyumbani kwako, unikute Biblia, afu tuanze kuchambua neno, chakula kinaiva, utafanya vema. Lakini nikija kwako kanipa majungu, kwa kweli utanikatisha tamaa na chakula sitakula, nitaondoka. Hiyo ndio tabia yangu. Najitambulisha tu nijue. Huwa sipendwagi sana kwa sababu ya namna nilivyojiweka, ni hivyo hivyo. Maana Mungu alikoniokoa amenitoa mahali ambako sikutegemea, leo na mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kipekee pia Roho Mtakatifu amenipa shida kubwa sana ya kunishika moyo wangu sana. Wakati mwingine nikafundisha vitu usivielewe kwa sasa, lakini naomba univumilie, itakusaidia. Hiki ni chakula kigumu nafahamu, lakini kina faida kwako kubwa sana. Mimi nimejaribu na nimemwona Mungu amefanya mambo makubwa. Nitakushuhudia hapo mbele kidogo. Hakuna mtu aliyemtumikia Mungu alafu akawa maskini, hayupo. Hayupo, mtumishi wa Mungu. Ninamthibitisha huyu Yesu, namthibitisha kwa viwango vya 100% na zaidi. Ametenda mambo makubwa sana maishani mwangu. Ujumbe wangu nataka kuletea ujumbe unaosema utumishi wa mwamini ndani ya kanisa. Utumishi wa mwamini ndani ya kanisa. Huo ndio ujumbe nakuletea mchana wa leo. Na kitabu ambacho nataka kusoma ni kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 26. Lakini ukiandika andika hadi 35. Lakini nitasoma 1 mpaka 26. Na akiwepo msomaji wangu nitashukuru sana ili tutembee vizuri.
Sasa hicho ndio kitabu nataka tukasome kuletea maneno ya uzima mchana wa leo. Lakini pia kabla sijaleta maneno ya uzima, lazima nitimize hili jukumu ambalo Mungu amenipa moyoni mwangu. Kipekee nataka nimtambulishe na kumsema kwenu, mimi ni mchungaji ambaye nimeoa, nina mke wangu mmoja wa jinsia ya kike, anaitwa Debora Mbonea Paulo Mtaki. Huyu mama ni Mpare, Mungu alinipatia kutoka huko Moshi. Jamani, amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amefanyika baraka, maana katika zile shuhuda ambazo nitasema mbele, Mungu amenitembeza nikiwa naye bega kwa bega. Unatembea zaidi ya masaa 7 kwenda kufanya huduma mbali kijijini. Nilitembea miaka 3 na miezi 2. Kila siku ya ibada lazima tuende. Kwa wakati mwingine tulikuwa tunalazimika kutoka nyumbani usiku, unafika kule asubuhi mida saa 3 saa 4. Unamaliza ibada, unatembea tena kutoka, unarudi nyumbani. Hakuna usafiri, nauli hakuna, maana kanisa lenyewe ni sehemu ambako watu kipato kiko chini. Alafu kumbuka na mimi nimetoka kwenye nguvu ya giza, sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo ninakula jeuri yangu. Lakini Yesu huyu mpaka nasimama hapa kusema haya, nataka nikutamanishe tu. Kama una usingizi upe bye bye, waambie usingizi niache. Hebu waambie usingizi niache. Usingizi niache. Kuna kitu nataka kupokea mchana wa leo. Sema amina. Sasa mpaka hapo ndugu zangu, nilikuwa nakutambulisha tu kusudi ujue ni mtu wa namna gani anayezungumza mbele yako. Nakwambia uhalisia wa maisha yangu. Nimemtumikia Mungu na sijawahi kujuta mpaka leo. Huu ni mwaka wa 13 nipo kwenye huduma. Sio kwamba ni mtu muda mrefu, hapana. Lakini niliingia kwenye huduma mapema sana. Nilikaa kanisani miaka 3 na miezi 6 tu. Huduma yangu ikawa imechipua, na wala hata mchungaji hakuweza kuizuia, akaamua tu kuiruhusu ifanye kazi. Maana kitu ambacho mimi nataka kuzungumza, kumtumikia Mungu kwa mambo madogo madogo haya yanakusababisha Roho Mtakatifu anakupenda, anakusogelea, unafanya mambo makubwa. Muujiza wa kwanza ambao niliufanya kabla ya mambo yote sijajua nina nini ndani yangu, nilimwombea mtu alikuwa na shida ya kuwa mnene mpaka anashindwa kutembea. Tukawa tunaenda nyumbani tunamwombea, mimi na mke wangu. Tunaenda kumwombea siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Ilivyoamka Jumapili akaamka amenyauka, yani mwili umerudi kwenye hali yake. Kama mnanielewa, mpigie Yesu makofi. Kuna kitu hapa ambacho natamani kukifanya leo kabla sijaondoka. Ndio maana nasema fuatana nami. Inawezekana leo ukakutana muujiza wako. Sitamani nikuache kama ulivyo, kama unafuatana na mimi. Namshukuru Mungu kwa kipekee, kidogo huwa ananitumia, kidogo, sio sana, kidogo. Lakini nategemea na kiwango cha imani yako. Mimi sina nguvu ya kufanya wewe upone, ila mimi na uwezo wa kuita wingu likashuka kwako. Kiwango cha imani yako unapokea uzima. Sema amina kama unanielewa. Naomba sasa ujiandae. Karibu msomaji wangu nisomee kitabu hicho, Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wa kwanza hadi 26. Karibu.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marihamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marihamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Hapo sasa.
Naye Aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Ehe. Oho.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamuone Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri na kumuua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Ndiyo.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda akampanda, kama vile ilivyoandikwa, usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda. Mambo hayo wanafunzi wake hawakuyafahamu hapo kwanza, lakini Yesu alipotukuzwa ndipo walipokumbuka ya kwamba imeandikwa, ameandikiwa hayo, na ya kwamba walimtendea hayo. Basi wakamshuhudia wale makutano waliokuwapo pamoja naye alipomuita Lazaro kutoka kaburini akamfufua. Na kwa sababu hiyo mkutano walikwenda kumlaki, kwa kuwa wamesikia ya kwamba ameifanya ishara hiyo. Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hamfai neno lolote? Tazameni, ulimwengu umekwenda nyuma yake. 20. Palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu.
Akasemaje? Ndiyo.
Nami amini amini nawaambieni, nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Ndiyo. Ehe.
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ndiyo. Ehe.
Mwisho, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Ehe.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu.
Baba yangu na Mungu wangu, nalibariki jina lako, nalibariki na neno lako. Tazama wakati huu umenipa saa hii nisimame kwa zamu yangu tena, nikuthibitishe wewe Yesu Mnazareti, jinsi unavyowapenda watu sana. Hao wote waliokusanyika mahali hapa unawajua kwa majina yao, lakini Baba hawajakujua vizuri. Nipe nafasi hii sasa niseme nao kwa lugha nyepesi niweze kueleweka. Kila mmoja ufahamu wake ukapokee kile ulichokusudia mchana wa leo uweze kupokea. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Maneno haya matakatifu ambayo tumeyasikia yanatoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wa kwanza hadi wa 26. Hii habari iliandikwa huko miaka ya zamani nyuma sana, Na mwandishi wa hii kitabu alikuwa ni Mtume Yohana mwana wa Zebedayo, na waandikiwa walikuwa ni Wakristo wapya na watu ambao hawajaokoka bado. Na aliandika kipindi hicho, ilikuwa ni kipindi hicho taifa la Israeli kulikuwa kuna shida ambayo fulani ilitokea. Kipindi kinaandikwa kitabu ni baada ya kanisa, yani baada ya hekalu la Yerusalemu kubomolewa. Sasa mwaka wa 70 BK, na kabla Yohana hajapelekwa katika kisiwa cha Patmo, ndipo kitabu hiki kiliandikwa. Maana yake kuna shida iliyotokea pale kwamba watu walishindwa kusimama kwenye nafasi yao ya kumtumikia Mungu, ikapelekea mpaka Mungu kikombe cha ghadhabu kikajaa, akaruhusu maangamizi na hekalu likabomolewa. Maana waliostahili kuweka utukufu wamelala. Ndivyo inaweza kuwa hata leo. Kama Mungu amekuweka mahali kwa kusudi fulani, asipoliona hilo kusudi anaamua kugairi. Hiyo ndio tabia ya Mungu. Ukisoma nabii zote kwenye Biblia zinaonyesha namna ambavyo mwanadamu huyu asipopata msaada, kuna wakati atakengeuka, atafanya mambo chini ya kiwango, unabii utatimia. Na adui shetani anajua ili mwanadamu ashindwe kutimiza wajibu wake, kuna vitu atafanya kwa makusudi kukuzofisha uanze kufanya mambo chini ya kiwango. Hapo umeanza kupoteza sifa ya nguvu za Mungu. Mwisho wa siku unabii unatimia kwako. Sasa nikupe angalizo, tunapojifunza somo ile utumishi wa mwamini ndani ya kanisa, naomba ufuatane nami taratibu, nisikilize vizuri. Naomba nikupeleke kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 9. Kutoka sura 20 mstari wa 9, utaanzia 7 hadi 9. Kuna kitu hapa kizuri nataka tujifunze. Nazungumzia utumishi wa muumini ndani ya kanisa.
7 mpaka 9 Kutoka 20.
Kutoka 20 mstari wa 7 hadi wa 9.
Imeandikwa, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Unaposoma hapo usome unaelewa. Hautaki kulitaja jina la Mungu wako bure. Na ukilitaja bure maana yake unahesabiwa una hatia. Sijui kama tunaenda pamoja.
Amen.
Sasa umekosa nini mpaka aseme hivyo? Kuna kitu hapa ambacho nataka ukielewe kupitia hii mistari ambacho kilinisaidia mimi, nataka na leo tusaidiane. Endelee hapo chini.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Uikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku ya sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi,
utende mambo yako yote.
utende mambo yako yote. Endelea hapo chini.
10. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Bwana.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya mlango wako, malango yako.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende taratibu hapo. Anapozungumza usilitaje jina la Mungu wako bure. Unaposoma wakati mwingine usielewe, hata mimi nilikuwa hivyo. Sasa nataka tusaidiane, nilipata shida gani? Anapozungumza kulitaja jina la Mungu bure, maana yake wewe umeitwa kwenye ufalme huu, na ulipoitwa ukaokoka, haijalishi umeokoka kwa njia ipi, maadamu tu umepata neema ya kuokoka, tayari kamera za mbinguni zinakumulika. Mnisikilize vizuri. CCTV, kamera za mbinguni zimeshakuandamati, zinakusoma. Tena unaangaliwa vizuri sana kuliko kabla hujaokoka. Sasa Mungu anachotaka kwako ni nini? Siku sitafanya kazi. Anaweka mkato, anasema utende mambo yako yote.
Kuna mambo mawili ya msingi, kuna kazi na kuna mambo. Hapo ndipo shetani huwa anatufunga ufahamu usielewe. Sisi huwa mstari wote huwa tunapigia mstari kwamba ni kazi za kimwili za kwako binafsi. Au yaani kwa mnafahamu kama mimi hivyo, si ndio? Siku sita nifanye kazi zangu peke yangu mimi. Ila siku tu ya saba ndio naenda tu kanisani basi. Nilikuwa nafahamu hivyo mimi. Mwenzangu ulikuwa unafahamuje? Nilikuwa mjinga sehemu hiyo sana. Lakini huo mstari unamaanisha kwamba siku sita hizi ambazo Mungu ameziumba, kaziweka, kila siku inamtaka mtu aliye kwenye ufalme wake, ambaye ile kamera inamulika, inamtazama, inataka uone umefanya kitu. Kazi inayozungumzwa hapa ni kuitafuta roho moja, kuitoa dhambini, uilete kwenye huu ufalme. Kama unanielewa, nimpigie Yesu makofi. Sasa hiyo siri imejificha. Nilitembea kwenye huo ujinga, nilikuwa maskini, yani nilikuwa hata hela ya kula ilikuwa inanikosa. Alafu nilikuwa muombaji sana. Sio mnanielewa? Yaani nikikosa hela naenda kuomba, Baba, Baba, fungua milango, fungua milango, lipaka papa. Haziji. Mfumo unanikataa. Lakini niliposubutu kuinuka kumwendea mtu mmoja ambaye nimewashuhudia hapa, tukamwombea, tukamwombea, tukamwombea. Alipofunguka tu, siku amekuja kanisani kushuhudia hivi, tumemaliza ibada, karibia 30,000 nimeshapata. Hongera mtumishi wa Mungu, hongera. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Kabla sijafanya mambo yalikubaki vile vile, mfumo unanikataa. Na wapendwa wengi wa Pentekoste tunafilisika na kufeli hapo. Kama mimi nimenyooshwa kiasi hicho, nakupa leo tahadhari na wewe usifike huko. Kama angalau bado Mungu anakupa neema ya kula milo miwili au mitatu au mmoja, hebu changamka, badilisha mtembeo. Manangu nini nataka kumtumikia Mungu ndani ya kanisa kunaleta baraka na viwango vya kiroho vinapanda na uchumi wako unapanda tofauti na ulivyokuwa unafikiria. Nataka nikwambie hivi, ukiweza kumtumikia Mungu kwa sehemu hiyo, kuna vitu vinapanda sana kuliko unavyofikiria. Soma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari ile wa 27. Kuna vitu fulani hivi, Mungu ni mwenye wivu. Na Mungu ana wivu kweli kuliko wa kwako. Alafu ana wivu na wewe rafiki yangu, ana wivu na wewe sana. Na ukumbuka na kutizama alipokupa pumzi ya uhai, kuna vitu anataka avione kwako. Kuna vitu anataka avione kwako. Ndio maana akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Akaweka mkato. Manake tulia kwanza kabla hujahama mpaka unilingane. Habari za jirani achana nazo kwanza. Mimi kwanza. Mimi kwanza. Mungu anataka awe wa kwanza kwenye kila kitu. Sasa inapofika Jumatatu, Mungu anataka Jumatatu aone kwanza umefanya kazi yake kwanza. Sasa wewe ligeuze neno ufanye unavyotaka. Mfumo unakukataa. Naanzia kwenye majukumu yangu, nikitoka ndio nitaenda kufanya kazi ya Mungu. Hayo ni ya kwako. Yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ukigeuza kushoto peleka kulia, kulia kushoto, mfumo unakukataa. Nilikuwa mjinga, nikapata umaskini wa kunitosha. Nilivyotambua nikageuka, nikatubu, nikafanya ninavyotaka, nikalisoma neno, nikalifuata ninavyotaka nifanye. Kuna vitu vikapanda. Sema amina, watumishi wa Mungu. Haleluya. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka ikafikia kipindi nikapata sehemu kwenda kufungua huduma mbali sana, lakini sikuwa na usafiri, tukawa tunatembea kwa mguu. Mimi na mke wangu tumeenda miaka 3 na miezi 6. Na kila ninapotoka kule, sadaka yote ninayopata napeleka kwa Baba yangu mchungaji kiongozi, lazima mizani ya haki kwako isomwe. Sikutaka kula hata senti, maana najua nikipungua nitamdanganya. Wametoa hii, kumbe mimi ingine nimetumia nauli. Nikasema nitakuwa mwaminifu hata kufa. Unapotaka kutumika lazima uingie kwenye huduma ukiwa na akili. Okoka ukiwa na ufahamu kabisa. Mungu anataka aone mizani ya haki. Nakwambia hivi, zile kamera zinakumulika wewe usiku na mchana. Chochote utakachofanya mbingu inajua. Sasa unapokuja kwenye maombi wakati umekwisha kosana mwenye mfumo, hata sikia maombi yako inakuwa ni makelele masikioni mwa nani? Mwa Mungu. Utumishi ndani ya kanisa. Tumeendelea kufika mwezi wa 8, miaka 3 na miezi 8, ikatokea tenda. Sema tenda. Kuna mama mmoja alikuwa anaumwa, yuko Mtwara, ila binti yake alikuwa anasali kanisani kwangu. Huyu mama alikuwa ameparalyze, kapooza upande mmoja. Wamepeleka India, havikashindikana, wakarudisha. Ameuza magari, ameuza magari, yani alimanusa afilisike. Sasa imefikia wakati wakampigia binti, wanahitaji mchango ili tena wajichange na kile kigari kilichobakia wakiuze, arudi India kama kulifafie huko huko. Binti akasema hiyo hela mama mimi sina, naomba sasa labda nimpelekee mchungaji uzungumze naye. Yaani Mungu akitaka kukuinua anafanya vitu fulani hivi kama vile havina sura nzuri, kama vile vinakatisha tamaa, na shetani anakuambia hili ukifanya wewe ni mjinga. Sasa unadhani ukiomba hapa akiwa kule unadhani atapona, na akipona atakujua. Mawazo yanakuja, lakini Roho anasema hapana, fanya. Niliposikia sauti nasema fanya, baba yangu Banda, niliingia kwenye maombi. Nikaomba na yule mama, nilikaa takribani miezi 3 naomba naye kila siku kila siku. Na vocha naweka mwenyewe, sio kwamba nipigie, yani mimi ndo naweka vocha nampigia. Mwezi wa 4 yule mama akapona, akasimama, akatembea, akawa mzima. Baada ya kupona ikafanyika process mimi sijui. Yule mama alichukua gari iliyokuwa imebaki, Toyota Carina, akasema tunaisafisha, tunaipeleka Mwanza imfikie mchungaji kama sadaka ya shukrani. Kuanzia hapo na mimi nikamiliki gari. Mpe Yesu makofi. Unapoona simama hapa, sikutanii. Sikutanii kabisa. Wala sitaki nikwambie uongo kwa sababu hauna faida. Ninamjua Yesu alivyoniokoa, sitaki nikudanganye. Ndio maana nimesema hivi, kama kweli kuna hali unaichukia, hutaki kubaki humo, kubali hili neno ulitendee haki. Na kama utaamini hivyo, wakati nitakapoita, wakati wa kuomba ukija, kabisa kuna nguvu ya Mungu itashuka juu yako na kuna vitu vitabadilika. Tangu siku hiyo na mimi nikaa namiliki gari. Ndio maana hata kuisema huwa napata shida. Kwa sababu hiyo gari na yenyewe inatembea kwa neema hivyo hivyo. Umeletewa gari huna hela ya tairi. Sasa ikiisha unafanyaje? Lakini maajabu ya Mungu, sikukosa mafuta wala haikukosa kutengenezwa. Mwezi huo huo Mungu akamuokoa Makenka, fundi magari, akaja kanisani kwangu. Ametoka kwenye kanisa hili la maji na chumvi akaja kule. Nikaomba Mungu akafanya, akasema baba, hili gari mimi nalisimamia. Akananua tairi mwenyewe, akawa anaweka mafuta mwenyewe. Mimi kazi yangu kuendesha. Unajua kuna vitu vingine sisi walokole tunavitaka. Yaani kuwa maskini kutaka. Yaani hivi ni kwa sababu tulikuwa hujaelewa. Sasa anayekuambia huyu ndiye amepitia huko. Lakini wakati wa miaka 3.5 nilivaa nguo za ajabu.
Napenda msemo wa rafiki yangu hapa Mwambona, anasema manyakaula. Mnayafahamu? Ni manguo ambayo hana sura nzuri. Hata ukilinyoosha halinyooki, pasi yenyewe naikataa. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Ni kipindi kigumu ambacho nilipitia. Barabarani ninatukanwa na kuchekwa. Mganga aliyeokoka amekuwa mwehu. Sasa hivi anatembea na Biblia. Ah, amekwisha huyo. Lakini siku alipoona pita na drive, hata salamu haikutakiwa. Jamani mjambo, watu Kwa sababu ni hivi, baraka huwa zitakiwi. Lakini ukiwa maskini, wanakupenda. Alo ujambo, ukitoka wanakusema. Kwangu yalipita. Na mke wangu alinivumilia sana. Ndio maana ikifika mahali huwa namtaja. Jamani amina. Ipo siku mahali hapa kwa babangu rafiki yangu nitakuja naye. Nitakuja naye hapa wasalimie. Ni mwinjilisti mzuri tu, akisimama hapo anasema, yani ni hivi, sisi tumebeba ushuhuda. Maisha naye yalikuwa magumu kwao na mimi kwangu ni hivyo hivyo. Sasa hakuna kusaidia mwingine. Alafu kingine sasa ambacho Mungu nilimshangaa, ameletea mwanamke ambaye sasa ni mapacha. Yaani tarehe ya kuzaliwa na mwezi ni mmoja kasoro miaka. Sijui kama mnanielewa lakini. Kwa hiyo sisi tukienda kwenye birthday yetu huwa ni moja. Mimi nilizaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza 1979. Ndio mwaka niliozaliwa. Lakini ukiangalia hii sura inalingana na mwaka huo. Angalia miaka hiyo ilivyopinda ulioko nje. Lakini kwa Yesu tunang'ara kama dhahabu. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia. Oh, kumtumikia. Oh, kumtumikia. Na makofi hamtaki kupiga. Ha! Kumtumikia Yesu kuna faida. Kumtumikia Yesu kuna faida. Kuna faida. Oh, kumtumikia. Oh, kumtumikia. Oh, kumtumikia. Haleluya. Huwa nikisema huu shuhuda na hisi damu huwa inanichemka. Kama unanifuatilia huwa siachi kulia. Nashinda kujizuia. Kwa sababu ya kumpenda Yesu sana, nilipoenda chuo cha Biblia ilinipelekea ndugu zangu, macho yangu yalikufa kwa sababu ya kusoma sana. Nilikuwa nataka nimjue Yesu. Nitaka nimjue zaidi. Haya macho yalipata shida. Labda ingekuwa inawezekana ningekuwa nimeshavaa miwani. Lakini kwa imani niliyonayo nikasema, Yesu, sitavaa miwani. Wewe utaniponya. Ndio maana unaona natumia hii simu. Sikuinunua hii. Sikununua. Kuna mtu nilimfanyia huduma akapona. Akaleta kama sadaka ya shukrani. Mpe Yesu makofi tena kama unanielewa. Kuanzia hapo ikanipa msaada wa kujua kusoma. Maana mwanga wake huu unanisaidia nikisoma hivi naona. Lakini kwenye Biblia nikiangalia zile namba zinajichanganya. Kwa sababu gani? Adui alijua kwamba mimi nimemkimbia. Kwa hiyo atafanya kila jitihada za kunipa vikwazo ili mimi nivunjike moyo, nikate tamaa. Kumtumikia Mungu panahitaji uwe na ufahamu fulani kama mtu ambaye umechanganyikana hivi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho natamani nikushirikishe. Unapotamani kufanya kazi hii ya utumishi, usiifanye huku ukiwa unalenga jambo fulani. Hiyo nayo ni mbaya. Usifanye utumishi wa Mungu ama kufanya labda ni kushuhudia, au unaenda kuombea watu, au umekuwa kwenye timu ya maombi kanisani, au ni kufanya usafi kanisani, au kazi yako ni kuosha hayo magari. Yaani chochote unachokifanya usifanye ukilenga kitu fulani. Mnisikilize. Fanya kwa moyo, yaani kana kwamba ni wajibu wako. Ijumatatu ufanye kitu, ile siku ikukubali. Ijumanne ufanye kitu, ile siku ikukubali. Ijumatano ufanye kitu, ile siku ikukubali. Sio masaa yote. Maadamu hata umetenga masaa mawili kuifanya kazi ya Mungu, baadaye unaenda kufanya kazi yako, Mungu hana shida. Hata kama ukitenga saa moja, Mungu hana shida, anakuangalia wewe tu. Zikitimia 6, unapokuja kuabudu mahali hapa, kuna kitu unakuwa umeshajaa kwenye mfumo. Hapo ndo inazaliwa ibada, inasema ibada ya roho na kweli ndo inazaliwa. Usipofanya hayo ukija hapa, hiyo ni ibada ya roho na uongo. Ukweli haupo. Umefanya kazi ipi? Mungu anapokupa pumzi, wewe unaenda kula ukishiba, ukimaliza kula ukashiba, unaenda kupiga umbea. Alafu Jumapili tunakutana hapa kuabudu. Swali mnijibu, tunamwabudu nani? Maana inapokuwa shida watumishi wa Mungu. Lakini ukifahamu haya, wewe kwenye matendo, kutajirika ni rahisi sana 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 sana. Kama unanielewa, mpigie Yesu makofi. Kuna kitu nataka uelewe leo. Umasikini huu na shida tulizonazo sio za kwetu, ila shetani ameiba ufahamu. Ninamsema hivi Yesu kwa sababu amenitoa kwa shetani mimi. Asingenitoa huko mimi ningekuwa labda nikesha kufa. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo yale mema atakapokujia. Mjue sana, mjue sana, mjue sana, sio kidogo. Yaani umshibe, umjae. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uzima alionipa. Mimi nilikuwa nilipookoka nilikuwa na uvimbe ulibaki tumboni mwangu. Yaani shetani aliniacha na kile kiambaza cha tatizo tumboni, akasema utakoma. Sasa mimi kilichonifanya kupona ni kule kumpenda Mungu. Yaani kapenda kwenda kanisani kila siku. Yaani kila siku, mpaka nilikuwa kero kwa watu wasema huyu naye anazidi ni kihelehele. Hawakujua mimi na shida gani. Na sio kwamba nilienda tu wiki moja nikapona, hapana. Mungu ana kanuni ya kusikiliza. Anaenda kwenye mizani yake mitatu. Akiona umeenda mwezi mmoja, anasema ngoja nione wa pili. Unaumaliza wa pili, anasema ngoja nione wa tatu. Ukimaliza wa tatu, anasema nafsi tatu tumekamilika. Sasa wanajadili, tumponye tumuache. Roho Mtakatifu akasema tumponye baba, maana huyu ni mwaminifu sana. Mwezi wa tatu, wa nne, ile tatizo lilipona, wala sikuombewa, nilijikuta tu limepotea. Mpe Yesu makofi. Imani yangu ikapanda viwango tena. Jambo lingine, Roho Mtakatifu mimi hakuingia kwangu kwa sababu niliombewa kuwekea mikono. Alijaa kwa namna hii. Nilikuwa kazi yangu ni kufanya usafi kanisani. Napamba maua, nalima, napanda maua, nachota maji, naleta namwagilia. Sikutaka yakauke. Yaani hiyo nilikuwa kazi yangu, naipenda. Sasa nimefanya, nimefanya, nimefanya. Siku moja baada ya kuwa ile bustani imependeza, pakaitwa bustanini pale kanisani. Alafu kazi yangu ilikuwa ni kulima mtaro kama ule wa barabarani ule. Yaani mimi nilikuwa kazi yangu hakikisha panakuwa safi pote. Sasa siku moja niko pale nafanya kazi, ilikuwa ni muda wa saa 7 hivi za mchana. Nilijikuta kama napata upepo wa baridi fulani hivi.
Yule kiumbe niliyemwona siku ile kule Songea, ushuhuda niliotoa kipindi kile, yule tena mtu akarudi mchana kweupe kabisa, lakini sikia hali ya ubaridi fulani kama mtu ambaye unapulizwa na kiyoyozi. Nasikia hivyo, alafu nikaganda hivi. Anayeona ni mimi, watu wengine hawaoni. Lakini mambo aliyoniambia, alisema hivi, Paulo, nataka unitumikie. Alisema tu kwa sauti ya upole, alafu akapotea. Ghafla nilishikwa nguvu nikaanza kutetemeka pale. Ile nguvu ilinijaa mpaka nikakaa chini. Sasa walioniona wakasema huyo ni kwa sababu ya jua, amezidiwa na jua kaanguka. Wakaja kuniokota, wakapeleka kanisani. Mimi naendelea tu. Tumpeleke hospitali. Sasa gari ya kunipeleka ikakosekana. Sijui kama mnanielewa. Kumbe Mungu anawasubirisha. Nilikaa masaa matatu hivyo hivyo mpaka mchungaji alipokuja, alifika huyu amejaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio maana hakuna wa kunizuia kufanya chochote, hayupo. Kama nguvu ya giza huitaki, leo utaiacha, itakuacha kabisa. Mimi sijawahi kufanya kitu alafu kikashindwa kufanyika, hakuna. Mungu amenileta hapa ana kusudi. Ana kusudi. Mimi sijui, hata wewe hujui, lakini yeye anajua. Kila mtu akikaa kwenye nafasi yake ya kuwa mkamilifu, kuna vitu vitafanyika. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa kuna jambo fulani ambalo unabii huu ulikwisha tolewa. Funua kitabu cha Isaya mtakatifu, nabii Isaya sura ile ya sura ya 30 mstari wa 28. Isaya 30 mstari wa 28. Kuna kitu hapa nataka nikusaidie, alafu nikupeleke kwenye hitimisho, alafu tuende kumuomba Mungu. Hapa kuna unabii fulani umetoka, lakini watu wakisoma nadhani huwa wanasoma hawaelewi. Kuna kitu hapa, kama ukishindwa kufanya jambo, hiki kitu kitakusogelea. Naomba usome Isaya 30 mstari wa 28.
Nasema, na pumzi yake ni kijito kifurikacho.
Anasema pumzi yake ni kijito kifurikacho.
Kifikacho hata shingoni.
Kifikacho hata shingoni.
Kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili.
Kupepeta mataifa kwa ungo wa ubatili.
Na lijamu ikoseshayo itakuwa katika taya za watu.
Lijamu ikoseshayo itakuwa katika taya za watu. Manake mtu anajihurumia sana, akizani kujisumbua na kufanya hizo kazi anazoziamini kwanza, akahisi kwamba akifanya hivyo Mungu atampendeza. Sisi tuko pamoja, watumishi wa Mungu. Wengi tunafeli hapo. Sasa unapofeli, anainuka nabii wa uongo, anakuja kukudakia angani huko huko. Anakukamata, anakwambia njoo hapa nikutabirie, pokea magari. Unasema amen. Anakupa na chumvi, anakupa na maji, tayari umefilisika, umeharibika. Wale wenyewe hawatumii hayo maji, hawatumii chumvi, hawatumii, ila wanakupa wewe. Sijui kama mnanielewa. Hawana tofauti na mganga wa kienyeji. Kuna watu nilikuwa mimi nawekea kabisa, yani kwenye hirizi tunamshonea hirizi, unamwekea na kinyesi chako na yeye anachukua anaweka mfukoni akiamini ni dawa. Sijui kama mnanielewa. Lakini mimi hayo mavi si ya bebi. Ni ujinga uko ndani ya watu. Usipomwelewa Mungu, chochote utafanya alafu ndipo unaharibika. Usifanye chochote, fanya kila alichokuelekeza Baba yako wa mbinguni. Amesema siku sitafanya kazi. Ukimaliza kazi yangu, tenda mambo yako yote. Ndio maana akayapa ukubwa. Wewe ndio unajua ni biashara gani, anza na yeye kwanza. Kama unashuhudia, mtafute mtu mmoja, sema naye habari za Yesu. Ukimaliza kama ni nusu saa, ingia kwenye majukumu yako. Huna hatia. Mpigie Yesu makofi kama unanielewa. Fanya hiyo kanuni, alafu uniambie. Niko Tanga.
Mwambie huyu baba, mfumo ukifeli, mwambie mchungaji yule alinidanganya. Sikudanganyi, ni kweli. Hiyo siku sita ina maana kubwa mno. Ndio maana tuliposoma kile kitabu kinasema baada ya siku sita kabla nini ya Pasaka. Kabla siku sita kabla akawachukua twende. Kuna vitu vina, jamani, ni hivi, usipojua kupiga mahesabu, kanuni ya Mungu ikikushinda, mambo ya adili hutayaweza. Adili ni kujua kila ambacho Mungu ameweka fumbo na wewe ukifumbue na ukitendee haki. Ukifanya hivyo, mfumo na kukubali, unashangaa Mungu anaachilia baraka. Sema amina. Sema amina. Na wale niwaambie hivi, huyu baba ana upako wa kutosha. Ila shida kuna watu hamjaendana. Yeye anapenda sana kumhubiri Yesu, unaelewa? Sasa anapokuambia njoo nikuombee, sasa akija anakuta wewe ule moyo alionao na wazo alionalo wewe huna. Sasa atakuombea kwa sababu ni mtoto wake. Mambo hayatokei kwa sababu kuna vitu wewe hujaelewa. Ngoja nikwambie, chukua sumaku alafu ulete plastiki uilazimishe iweze kunasa, itakamata? Kwa nini sikamate? Ni vitu viwili. Ndivyo yalivyo na maombi. Akitamka hivi, na kubariki mwanangu, na kuombea, kama kweli una imani, unaamua kabisa naenda kuifanya ile kazi, nguvu ya uponyaji inakuijia hapo hapo. Nazungumzia utumishi ndani ya nini? Ya kanisa. Mungu anataka mazidisho. Amesema hivi, na mtakwenda kuzaa matunda, na hayo matunda unayoyazaa wewe lazima yaweze kukaa. Yakifa una kesi. Yaani huyo anayemshuhudia anatakiwa akae na aendelee vizuri. Hapo ndo kipimo cha kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Usiokote tu unaleta eti kwa sababu alisema nilete. Hapana, unayetuletea maana yake unamlea wewe, na uhakikisha ajae roho kama ulivyojaa wewe. Huna kesi kwa Mungu. Unaona Mungu anakupandisha. Ndio maana Yesu aliulaani mtini. Alipofika pale majira yamefikia wakati akute matunda, akakuta hakuna. Alisemaje? Nina njaa, hakuna matunda. Mbona hakuna? Kuanzia leo watu wasipate matunda kwako. Ule mtini wenyewe kusikia ile neno ukanyauka. Shida ya Wapentekoste ni hapo ndipo tunapopigiwa na adui, kutokuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ukiwa ndani ya kanisa haujaja kukaa tu. Kazi hapa zipo nyingi, nyingi mno. Nyingi mno. Nyingi sana. Wakati mwingine wewe njoo tu kwa mchungaji mwambie, baba nataka unifundishe neno. Mimi nataka nijue tu, nimjue Mungu sana. Yaani kitendo hicho tu ukifanya tayari ni kazi. Hivi mnanielewa watumishi wa Mungu? Ukishalijua neno ndipo utapata ujasiri wa kumwendea mtu. Sasa mara nyingi mnakuwa woga kwa sababu neno lenyewe hamtaki. Mchungaji mnamuogopa. Mbona baba huyu mpole tu jamani? Hebu mjaribu kwa hilo muone. Kuna vitu atawafundisha vizuri sana. Na huyu baba ana moyo kabisa. Yaani anataka kuna vitu mfanikiwe sana. Mimi nauona tu moyo wake ulivyo. Sasa msiponielewa leo sijui. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Haya. Sasa jambo lingine la hatari, unaposoma Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Hii ndiyo inayotupa kitanzi. Unapokuwa unafanya jambo lolote, naomba uwe mwangalifu. Ukishaokoka unafuatiliwa na mfumo. Sasa shida inakuja kwamba wewe unapofanya mambo unahisi uko peke yako. Naomba nikupe tahadhari, hauko peke yako. Wewe umekwisha ingia kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu. Kila kitu kinakutazama wewe. Dhambi kidogo tu inakufanya mfumo ukuache. Hivi unanisikia watumishi wa Mungu? Dhambi kidogo tu inafanya mfumo ukuache. Na ndo hapo panapozaliwa magonjwa. Ndio maana Biblia inasema hivi, pumzi ya mwanadamu ni taa ya nani? Ya Bwana. Uko under control. Yaani ulivyookoka tu ikawaka tayari. Unapopumua kule mbingu inajua hapa kuna mtaki, hapa kuna mpwage, Hapa kuna misenzero, hapa sijui kuna nani. Yaani mbingu inajua. Sasa nakuona wewe unafanya ya kipumbavu. Hapo ndo umejimaliza. Na waonya katika jina la Yesu, usifanye hivyo. Si mnataka kufanikiwa? Mnataka kuinua kiuchumi? Matatizo yaondoke? Amua kubadilika leo. Kubali kushughulika na mambo madogo madogo haya ya kanisa. Yaani ukifanya chochote hapa, umeujenga mwili wa Kristo. Chochote unachokifanya hapa, umeujenga mwili wa Kristo. Hata kama ni kupiga deki tu mahali hapa, umeujenga mwili wa Kristo. Hata kama ni kuja unasafisha hizo TV, yaani kazi yako unateka ngazi unasafisha zipendeze, hiyo vumbi vumbi iondoke, unaujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Fanya kwa bidii. Inachotakiwa ni bidii. Usifanye kwa mikono milegevu. Jambo la mwisho. Sasa nakufundisha kanuni ambayo mimi imenisaidia kwenye kutoa. Sema kutoa. Sema kutoa. Niseme nisiseme? Haya, mimi mwenye uchumi mdogo nilifanya hivi. Maana Roho ameniambia niliseme. Sasa ngoja niseme. Mimi mwenye uchumi mdogo nilikuwa nafanya hivi. Kwa kuwa pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, maana yake naonekana, si ndio? Nikaamua kuwa mkweli. Mimi nilianza na biashara ya mandazi kama nilivyosema hapa mwanzo. Nikawa nauza mandazi, mtaji 5,000. Nilikaa miezi mitatu kudunduliza ule mtaji upande ukue. Ulipokuwa nikapata miezi mitatu nikapata 380,000. Sasa ile 380,000 nikatoa fungu la 10. Kwenye 380,000 fungu la 10 shilingi ngapi? 30 na ngapi? 38. Haya. Sasa mimi nilichokifanya ulikuwa ni mwezi wa 4. Nakumbuka. Roho akaniambia kwa kuwa ni mwezi wa 4 nataka ufanye hivi. Sema ehe. Nilikuwa nikifika kanisani, mi sadaka nilikuwa natoa 4,000 kulingana na ule mwezi wa 4. Kipato changu cha chini. Natembea kwa mahesabu, nikitoka kanisani naandika leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 4 nimetoa 4,000 sadaka ya hiari. Alafu nina amani kama yote. Hivi mnanielewa lakini? Kila Jumapili 4,000 4. Wiki nne inakuwa ni shilingi ngapi? Ngapi? 16 eh? 10 na ngapi? Hiyo moja ni ukamilifu wa Mungu. 6 ni namba ya mwanadamu ili uweze kumiliki na kufanikiwa. Pesu makofi kama unanielewa. Tunaenda na mahesabu tu, tena mepesi tu. Yaani ukitaka Mungu usigombane naye, wewe ndiye piga mahesabu. Anakusubiria tu wewe. Mungu akanipandisha mwezi wa 5 nikawa natoa 5,000 kila ibada. Mwezi wa 6 hivyo, mwezi wa 7 hivyo, mwezi wa 8 hivyo, mwezi wa 9 hivyo, wa 10 hivyo, wa 11 hivyo, wa 12 hivyo. Sadaka yangu haikuwa moja. Manake napanda viwango kutoka utukufu kwenda, unapanda viwango kutoka utukufu kwenda, mbona hamsemi kwenda? Nani huwa anapanda ngazi anakomea pale pale? Yaani anatembeaga hivi. Hivi huwa anaenda kweli? Si anapiga mark time? Haya wakamwambia mbele, haya kimbia. Unajua hata anayekuongoza anasema hivi, huyu toa kwenye foleni. Mbona haendi? Yeye Mungu anataka umuvu. Kuna kitu ufanye. Mimi nilitembea kwa sababu nilijua namba ya mwanadamu naijua. Lakini mimi ili ni ukamate moyo wa Mungu, uniangalie mimi mnyonge, mimi asiyekuwa na kitu, lazima nimjaribu kwenye kumtolea. Sema amina. Sema amina. Nilipokuwa natoa ndo vinaongezeka. Nataka niseme watumishi wa Mungu. Nimetembea hivyo mpaka leo, ndio utamaduni wangu. Nikiwa sina basi sitoi, maana sina. Nikiipata tu naendelea. Nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitawabariki. Ngoja nikuulize, wewe ukiwa na mzazi wako umeenda kumtembelea mwaka jana, umempelekea kitenge pisi moja. Ukienda mwaka huu unapo unapeleka pisi moja.
Halo? Mbona atakupiga nacho usoni? Wewe kila siku unaniletea haya haya. Ah, hili silitaki. Maana ninayo mengi ndani. Lazima ubadilishe. Jamani, amina. Baba yetu wa mbinguni kuna kitu anatafuta kwangu na kwako. Mjaribu uone. Niseme nisiseme, nimalizie. Nilipotoka Ukerewe nikaliacha gari kule. Na mji wangu nikaacha kule. Maana mimi kule nilikuwa nimepanga. Nilikuwa sijajenga. Nyumba yangu nilikuwa nimejenga niliamua kuiacha, sikuitaka. Maana ilikuwa ni nyumba ya mizimu. Huyo ndo mtaki. Sikuuza hata kuuza, mpaka leo liko pale ni gofu. Hakuna anayejenga pale. Mimi niliyekimbia na pajua kilichomo ni nini. Unapomkataa shetani, mkatae na kila kitu. Mkatae na kila kitu. Mkatae na kila kitu. Naomba niwape tahadhari wana wa Mungu. Shetani amepanga mitego mingi sana ya kutufelisha kwenye vitu vidogo vidogo. Ukitaka kukosana na Mungu, we muombe Mungu akupe pesa. Kabla ya kufanya jambo la Mungu, wewe unaenda kununua kitu, umejimaliza. Mimi kwangu yalipita, nilipata hasara mno. Kabla umepata pesa, anza kwanza na ratiba ya Mungu. Hii ni ya sadaka, hii ni ya zaka, hii ni mchango wa idara. Yaani ziweke kabisa hapo. Yaani Mungu umaliza naye kabisa. Zinazobaki hayafanya ya kwako. Huna kesi. Sasa we mpimie kidogo ya Mungu sadaka 500. Mungu naye unakula 500. Alafu kwenye mambo yako unapeleka laki. Umeisha. Mungu mwenye wivu hana radhi na wewe. Unaipa dunia nguvu, alafu Mungu wako unampa udhaifu. Alafu unategemea akubariki. Nikupe mfano kidogo, nimalizie ule ushuhuda wangu. Ni hivi, wewe niseme sasa huyu mtumishi wa Mungu nani Mwambona awe ndiye baba yako, si ndio? Sasa baba amekununulia nguo nzuri safi kabisa, hakuvalisha ukapendeza. Ukatoka ukaenda kutembea mjini, umeenda labda Machinga Complex. Unatoka huko umechafuka. Ukifika unaambia baba, nipe sabuni nifue nguo. Unajua siku ya kwanza atakupa. Utajua ni mtoto. Unamaliza kufua tu, kesho unakuja umechafuka tena kuliko jana. Baba nimechafuka, nipe tena sabuni. Unajua lakini huyu mtoto ana shida. Hivi wewe unatembeleaga wapi? Mzazi mwenye akili lazima hoji. Sasa Mungu ni zaidi ya mwanadamu. Chochote unachofanya anakuona. Ndio maana nikasema jamani, hapa mimi nilipigwa, lazima tusaidiane. Utumishi wa mwamini ndani ya kanisa unatakiwa ufate neno linavyokuelekeza, litendee haki. Hapo hakuna mchawi, hakuna chuma ulete, hakuna cha kopera, hakuna cha nini. Yaani pesa inakuja kama mvua. Piga makofi kwa Yesu kama unanielewa. Umasikini mwingine tunautaka kwa sababu shetani amefunga nini? Ufahamu. Na bahati mbaya zaidi, badala ya kusema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, wewe unaanza kumpenda jirani, unataka eti ndo awe Mungu sasa. Unaona tulivyo wajinga. Asubuhi tu, mpendwa, Bwana asifiwe. Za uzima, nimekuja kukutembelea. Hivi hapa leo unakula nini? Mjinga mkubwa. Ulitakiwa amke kitandani uje hapa umwambie Baba, nimekuja na kushukuru kwa sababu umenipa uzima. Nimeamka nikiwa salama. Mungu, naomba unipe njia. Nianzie wapi kutafuta mtu mmoja leo? Hivi mnanielewa? Lakini ukimalizana na Mungu akikupa direction, ndipo unaenda kumtafuta yule. Huko rafiki yako mwache kwanza, mwache. Mwache. Huko utaenda jioni. Umeshapata hatima, niliyemwendea amekubali au amekataa. Haleluya, tumishi wa Mungu. Bado mnanipenda eh? Mnivumilie tu namaliza. Sasa baada ya kutoka Ukerewe, vyote nimeacha kule, nimekuja Tanga. Surprise ya kwanza, hata hii mchungaji Baraka naifahamu. Ninachokizungumza ni cha kweli. Nimefika pale kwenye ibada kama hii. Alinipa nikahudumu, baada ya kuhudumu, kuingia kwenye maombi, kuna mama mmoja alikuwa na shida. Yeye anazijua alizokuwa nazo. Lakini siku hiyo Akapokea uponyaji. Alipopokea uponyaji, alikuwa amejiapiza kwamba ametoa nadhiri kwamba atakayemwombea akapona atampatia sadaka shukrani nyumba na kiwanja cha hekari 4. Yaani alishaandika kwenye dari katunza. Kaenda kwa Mwamposa vikagoma, kiboko ya wachawi vikagoma, akaenda sijui kwa Suguye vikagoma, akarudi kwa Baraka na penyewe akawa anazugazuga tu yupo hapo. Ghafla mtaki huyu akaja aliyepinda. Weka mkono. Gonjwa ukaisha. Nikatoka nikarudi nilipokuwa naishi. Napigiwa simu usiku. Halo, mtaki uko wapi? Nimelala. Halo, amka kumekucha. Kumekucha nini? Hapa nilipo Mungu ameshanipatia nyumba vyumba 4 na eneo la hekari 4. Mpigie Yesu makofi. Sijanunua kwa pesa yangu. Kumtumikia Mungu ndani ya kanisa kuna faida. Lakini ukikalia majungu, umbea, visasi, hasira na uchawi wa kutaka vidawadawa vile kumloga fulani, hayatakusaidia chochote. Yaani humu unapasha viti joto. Mimi nakwambia tu ukweli. Kaa vizuri na Mungu, uchawi hauna sehemu. Ndio maana Biblia ikasema hakuna uganga wala uchawi katika Israeli, haupo. Haupo. Kwani Yesu alimloga? Nani alimloga Yesu? Ndio maana akasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka. Anaamini kwamba anazo nguvu za kukubeba, anakufikisha kwenye hatima yako njema. Alikuwa masikini, sisi tuwe matajiri. Alikuwa masikini, mimi na wewe tuwe matajiri. Sema amina. Leo msiponielewa na kujilipua kote huku, nimeambia mpaka na ambao sitaki kusema. Sije kusema nawapenda sana. Katika jina la Yesu. Naomba nimalizie ili tuende kuomba. Nisomee kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 48. Hii ndiyo sifa ambayo Mungu anataka ione ndani yako. Mwingine anitafutie Waebrania 23 mstari wa 11 na Wafilipi 3:15. Vitabu vitatu tu namalizia. Nimevipanga vitatu kwa sababu nataka nitende haki kwa Mungu aliyenipa nafasi kusimama hapa. Jamani, amina. Bado mnanipenda eh? Haleluya. Twende Mathayo 5:58. Biblia 5:48.
5:48 Mathayo, kitabu kinasema, basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Hapana, shetani amekufunga ufahamu. Huo mstari huwa ni mtata sana. Yaani rudia tena, angalia vizuri hapo, tumbua macho vizuri.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 48.
Ndiyo.
Imeandikwa, basi ninyi mtakuwa watakatifu, wakamilifu.
wakamilifu, Ha!
Perfect people.
Haleluya. Mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Sasa ukamilifu ukikosa, wewe unaenda mbingu ipi? Ameshasema mtakuwa. Fanya vitu ambavyo vinaleta ukamilifu ndani yako ili Mungu akamilishe kilichopungua. Sema amina. Fanya vitu kwa viwango vya ukamilifu kwa mwanadamu. Namba 6, itendee haki kabisa. Zile siku sitafanya kazi zako zote, ukafanya mambo yako yote. Siku ya 7 ni siku ya kumwabudu Mungu wako. Usifanye jambo lolote, hata safari usiende. Kama unanisikia? Mnakuwa na umaskini kwa sababu ya kukosa kuelewa ufahamu. Yaani hapo shetani ndipo anakukamata. Siku ya Jumapili nimepata msiba, mchungaji, unajua nimefiwa. Nimefiwa. Kwani unaenda kumrudisha? Unaenda kumwamsha marehemu? Huo upako unao? Badala uje hapo kwa Mungu akutengeneze. Hey, naenda msibani. Sikiliza, yaani Yesu alimwambia mtu mmoja anataka kukosea chaneli, kafanya kazi siku 6, ya 7 anataka kuingia kwenye kumshukuru Mungu. Baba akamwambia, mwalimu, nipe ruhusa nikamzike baba yangu. Yesu alimwambiaje? Acha wafu wazike wafu. Mchapie Yesu makofi kama unanielewa. Wewe ni wa thamani sana kuliko hicho unachokikimbilia. Maliza ibada, malizana na Mungu wako. Unamwambia Baba, naomba unisaidie, niende na upako wa kuamsha marehemu au niende tu kumzika? Atakwambia hapa.
Kabla hujasema na Baba usiende. Na kuonya katika jina la Yesu, utafilisika. Maana huyu aliyekufa ndani yake kuna roho iliyomvuna, kuna roho iliyomvuna. Wewe kukimbia unaenda kuwa chakula cha wachawi, wanakufyonza upako, unatoka huko empty. Cheni ujinga. Nawaambia leo nitonge la kikomba mboga hili. Sijui, yaani mnisamehe tu kidogo. Ni hivi watumishi wa Mungu, usipende kukimbilia mambo kabla hujasema na mzee wa siku. Yeye ndiye ana majibu ya wewe uende ufanye nini. Mimi kanisani kwangu nilikotokea mpaka hapa nilipofika, nilikataa habari ya kufiwa na mshirika. Sasa mnitazame vizuri. Nilimwambia Mungu, sitaki kuzika mshirika mimi. Sitaki kuzika mshirika. Sasa mshirika unapookoka akija, lazima tuangaliane kwanza uso kwa uso. Unisome. Tabia yangu ni hii. Kama huwezi, kitu kinachoitwa dhambi acha. Kama unakuja kusali kwangu dhambi acha. Ningekuwa na washirika wengi na 40, sasa hivi na 38 baba. Nimwambia baba yangu alinishangaa. Ubariki. Lakini tumewatembeza ile anga kichwa chini miguu juu. Yaani wachawi wa eneo lile wameshazima indicator zao. Wanasema aka jamaa kametoka wapi? Juzi hapa akataka kutupiga nyingine sasa. Huyo mtu aliyekuwa na umu alikuwa karibu na kanisa. Karibu sana. Amepewa sijui makombe mawili amekunywa. Kila kombe limetengenezwa lina majini 250. Kwa hiyo majini 500 yalikuwa ndani ya mtu, mwili wa mtu huyu. Yakafyonza damu yote. Nimefika pale alikuwa manusura afe. Nikaomba, sinaona naomba najua ninachokiombea nini? Nikajua ni roho mauti. Nikapiga. Mgalilaya akashuka, kamanda manyota simba kabila Yuda akasema mtaki, nimekubali. Aliposhuka pale yule mama kaamka. Naomba usimame kwa miguu yako. Oh, sakarabasike. Nataka tuende tukaombe. Lakini kabla kuomba, nataka mtu mmoja tufanye matengenezo kwanza. Kama kanuni hii ya utumishi ndani ya kanisa unafanya kwa viwango vya chini, ni kwamba ulikuwa hujui. Hata mimi naomba Mungu akusamehe maana ulikuwa hujui. Lakini kwa kuwa leo nimesema usipofanya inakuwa dhambi kwako. Odobosaika. Ndugu zangu, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa maana mkipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yetu. Kamata kifua chako hapo ulipo kwanza. Sema, Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Asante kwa mchana wa leo. Umesema na moyo wangu kuhusu habari ya utumishi ndani ya kanisa. Yesu, sikujua kwamba mambo madogo madogo haya ndiyo yamebeba hatima yangu njema. Bwana Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie kunikumbusha leo ninapotoka mahali hapa, niyaweke moyoni mwangu, nikatende kama jinsi unavyoelekeza. Naomba Yesu, usiniache mwaka huu upite kabla hujatenda jambo, ili nikujue kwamba Baba upo. Nipe uweza na ufahamu na maarifa ya kukujua wewe. Ninapotenda jambo Nitende sawa sana mapenzi yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Karabosa karabosaika. Naomba vitumishi wa Mungu, naomba mniimbie wimbo unaosema Yesu u mali yangu, wimbo wa uzima tele. Wakati unaimba wimbo huu, mwenyewe jadili moyoni mwako ni wapi, mahali gani umeteleza, umepungua. Alafu usogee mahali hapa. Nitahitaji watu aina mbili. Kama unaumwa na una magonjwa ambayo yamekutesa, wewe utapita safu ya mbele kabisa. Kama kweli una ajenda ya kumzalia Mungu matunda, upite hapa mbele. Kama unataka kupona alafu ukafanye tena mambo ya ujinga, usije. Ninaombea wale tu anayetaka kutua mzigo akaifanye kazi ya Mungu vizuri, upige mstari wa hapa mbele. Arabosaika. Oh, rabosakarika bobosaka. Kuikwa na Mwokozi alinifiokoa sasa nakupenda. Hebu tuimbe pamoja wimbo huu, watumishi wa Mungu. Oh. Yesu nakupenda, umali yangu, anasa anasa za dhambi sitaki kwangu. Oh, na Mwokozi aliyenifia. Karabobosa karika kata. Amen. Amen. Kuzidi pia. Mpe Yesu makofi kama uko mahali hapa. Mpe Yesu makofi kama uko mahali hapa. Kama kweli unasema unampenda Yesu kwa sababu ya thamani ya wokovu aliyokupa. Na kuomba baba yangu Banda, baba yangu Joshua Banda, njoo hapa baba. Njoo utamke neno hapa kabla ya kuanza maombi haya baba yangu. Nataka kufumua kila mikataba. Nataka kufumua kila mikataba. Hakuna nguvu ya giza itakayobaki ndani yako leo. Hata kama kuna mapepo huwa yanakufanyia mambo ya kujinga usiku, leo ni mwisho.
Ukiwa mbele za Yesu, inua mikono yako juu na fumba macho yako.
Fuatisha maneno haya ambayo baba anakupatia.
Sema maneno haya machache. Sema, Yesu, nimesikia maneno yako na nimegundua nimepungua. Ninahitaji nirejeshe upya maisha yangu yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu pamoja na parare.
Kwa damu yako. Naomba nisikie sauti mtu akisema ikisikika. Sema Yesu, kwa damu yako nioshe tena sawa na neno lako. Kitabu cha Zaburi sura ya 103 na ule mstari wa 3 unasema, unanisamehe maovu yangu yote na kuniponya na magonjwa yote. Na mchana huu Bwana, maneno yako nimeyasikia. Sijakutumikia kwa ukamilifu wa moyo, sijakutumikia kwa ukamilifu wa moyo. Nimekuja mbele zako leo, nahitaji uniponye ili nilitumikie shauri lako. Maisha yangu nikiwa mzima, Baba, nitakutumikia katika jina la Yesu. Wakati wachungaji, tuende tuanze kuweka mikono juu ya watu.
Haleluya.
Shene mekanamori rema kabo shenemane rabobo shenemane shene makarabo shenemane Jesus shenemaro ripaparabo shenemanobo shenema Jesus pena masheterebosh.
Basi naomba uanze kuomba, hata we omba. Mwambie Yesu karibu ndani yangu. Mwambie Yesu aje ndani yako. Mwite Yesu njoo. Mwite Yesu njoo. Yesu njoo ndani yangu. Wewe ndio unaweza kunikamilisha. Mwite tena, mwambie Yesu njoo, mwambie Yesu njoo, mwambie Yesu njoo. Watumishi wa Mungu, weka mikono juu ya hao watu.
Kila nguvu ya magonjwa na mateso inakuachia,
Naiona operation inaanza kushuka. Naiona operation inaanza kuja katika jina la Yesu. Ripakaraba mama, ribo kataria baba, rima kapakari baba, ribo kataria mama, ketere karama mama mama, riakapakata yabo, rimo korobo zaika, riakapakarimobo, rikapakaraba mama, riakabobo, rikarama saika, rimo, rikapakaria karabo.
inakuachia mchana wa leo. Jesus, unaachiliwa sasa kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Achiliwa, be free kwa jina la Yesu. Peta raba ba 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 ba. Jesus, perabosh perabosh shakaraba perabosh shekerebosh, katika jina la Yesu.
Jesus, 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 Jesus. Oh, aika, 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 rikarama karia, rikotoria karibo, rimeketere karia mama, karia mama mama, rikaria mama, riakariba.
Pena baba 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 baba, kila shida inakuachia, kila shida inakuachia mchana wa leo. Waliofunga maisha yako wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa.
Naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo, hiyo nguvu, hiyo nguvu inapenya, inapenya sasa, inapenya, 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 inapenya mwana Mungu.
Chia kwa jina la Yesu. Toeka nguvu za giza, mapepo, toka chia, simu, toka chia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toeka kwa jina la Yesu.
Karia mama mama, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Out,
Kere karia ripakataka ripekekekeke yakamobokorobo yakaria baba.
toeka, achia maisha yako, toka kwa jina la Yesu. Achia haraka katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
Another clear. Nguvu za giza, roho za mapepo,
Oh, ri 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 pisha ya
toeka, achia haraka.
ya panuka
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mwisho.
Kori kori rikaria mama.
Free kwa jina la Yesu. Out, out, achia mighty name of Jesus.
Yesu na kuita Baba, hiyo falme, hiyo pepo, hiyo pepo, hilo jeshi, hilo kaa katika moyo huu, nawaambia ondoka, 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 ondoka.
Achia mighty name of Jesus. Out.
Haya, funguka, toka, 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 toka nje.
Nguvu za mashetani, free, free kwa jina la Yesu. Free,
Nawapeleka bahari ya Shamu, nawapeleka bahari ya Shamu.
toka,
Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
achia. Endelea kuombea pepo litoke hilo. Free kwa jina la Yesu.
Baba mponye mama huyu, Bwana mponye mama huyu, leo kutana muujiza wake.
Another clear. Out. Jesus.
Kariababo rika mama rieketerere yaka mama mama ripoko dariaka rikekeketekere rikapakarabakarabo holika holika.
Jesus. Pena marabosh. Perabosherebo. Parabosherebo. Achia kwa jina la Yesu.
Haya, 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 yaliyosalia, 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 yote, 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 yote.
Free. Free kwa jina. Pasuka. Pasuka.
Kapakakaka, ripakakaka, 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 hoya kamomo, katika jina la Yesu.
Pasuka. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Achia kwa jina la Yesu. Roho za mapepo, mashetani,
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu.
achia kwa jina la Yesu.
Rikakakapa, rikekekere, ribakaria mama, ripokotoriba, rikamama, rikekekeke, rikekekeke, pisha ya mama, koria kapakariba, rikekekekeke, rikapakaria mama, koria karima kariba.
Nguvu za giza, chia. Pasuka. Pasuka. Haraka. Nguvu za kuzimu, toka, pasuka. Free kwa jina la Yesu.
Koria kama mama rikeketelekaba rikapakariba rikekekekeke koria kama baba koria babo.
Peta pasata. Peraboshetepe. Peraboboshetepe. Jesus. Jesus.
Naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo.
Jesus.
Inapenya, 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 inapenya.
Perabosatapa. Jesus.
Mama umepokea muujiza, mama umepokea muujiza, mama umepokea muujiza leo.
Waliofunga maisha yako wanakuachia, wanakuachia,
Ah.
wanakuachia,
Karia mobobo saika rika pakariba rikaria mama saika
wanakuachia. Free kwa jina la Yesu. Jesus. Kila nguvu za mapepo,
karia boka tireke rike tekara mama riaboko riabo saika
mashetani, mateso, kuzimu, toka, achia maisha ya huyu mama, toka, achia.
koria bosaika koria kabosaika.
Free kwa jina la Yesu.
Hanachilia uzima, naachilia nguvu.
Roho za mateso, magonjwa, toka, achia, toka, achia.
Baba, Roho wako Mtakatifu naomba kawajaze watu hawa. Baba, naomba wajaze watu hawa. Baba, naomba mjaze binti yangu huyu kwa jina la Yesu.
Free kwa jina la Yesu.
Oria baba rikedebokaria yakabo
Jesus. Jesus. Kila mahali uliposhikiliwa, achia maisha yako, toka, achia.
yakababazikariba rimeketerekaraba. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Jesus. Peta rabababa.
Haya, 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 Yesu Mnazareti, kaka paka pa rika paka kaka.
Jesus. Yesu akuponye kwa jina la Yesu. Jesus. Pera baba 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 baba. Jesus.
Naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo.
Jesus.
Kariabobo
Jesus.
koria kamama rika pakaraba rika parabo rika kaka pakaraboko rika boko dariba rika paka ripakaka rika taka rika teke rika teke karia mama mama mama.
Jesus. Toka, achia. Mighty name of Jesus. Achia. Mighty name of Jesus. Out. Out. Wake up. Mighty name of Jesus. Out.
Ndio, pokea, pokea nguvu, pokea.
Out.
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chomoka. Out. Out. Toka kwa jina la Yesu.
Pokea mwanangu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Chia. Out. Mighty name of Jesus.
Rika paraba.
Toweka kwa jina la Yesu.
Pokea mama yangu, msiba wako umekauka, msiba wako umekauka, tatizo lako limeisha, tatizo lako limeisha, tatizo lako limeisha.
Toweka. Mighty name of Jesus.
Ndio, ndio, ndio.
Mighty name of Jesus.
Ora bosaika rika baba riketekereka baba koria kababa baba rikepekataria rika mama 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 rika bobo saika rika mama mama.
Chia. Free. Free. Mighty name of Jesus.
Haya, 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 naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo, naiona nguvu hiyo.
Free. Free. Free.
Karia mobo rika baba rika paka ripekekeke rika takariba riakaribo kotaria kababa ripakaza ripakazaka riketeke rikekekeke rikaria mama mama ya mama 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 rika mama mama rika mama mama rika mama mama rika mama mama.
Free. Chia. Free. Free. Out. Chia. Toka, chia. Toka, chia.
Haya, toka riba mama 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 rika mama mama rika mama mama rika mama mama rika mama mama.
Chia. Chia maisha yako. Free kwa jina la Yesu.
Ai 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 oi oi aya kaka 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 rike ke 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 rike ke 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 rika mama mama ya karababo pika ya masika ya mama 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 rika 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 mama mama pika ya masaika
Pesa tapa. Out. Toweka. Mapepo. Toweka. Out. Toka, chia. Moja, mbili, tatu. Ulimtesa kwa muda mrefu. Haraka.
karia karibo yeah karia masaika.
Haraka. Out. Haraka. Haraka. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba na mwisho. Out.
Nakupenda. Nakupenda sasa, nakupenda sasa, nakupenda sasa, nakupenda kuzidi pia. Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya.